Wamekuwa wakija kutulalamikia ofisini kwamba maji kwa nini hatupati, tunakosa majibu kwa sababu sisi sio kitengo chetu hicho. Kwa hiyo tunaombeni maji, wajitahidi ambao hawajapata kuwapa maji.
Kutoa maoni ni takwa la katiba. Kwa hiyo naomba univumilie hata vidakika viwili hivi. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, huwa tunaangalia juhudi zenu mnavyowatembelea wananchi, lakini kitu ambacho kinaleta hapa ni aibu. Wacha ofisi yako unakuja kutembelea swala la maji wakati miundombinu yote imekamilika. Sisi wanasema maji yametoka, lakini tuko Kaboro huko. Mimi huko nimekuja tu tangia mwezi wa 12. Tumelipa bili mwezi huu mmoja mpaka leo. Maji hayatoki mpaka leo. Ukiangalia hiyo ni kwamba hakuna uwajibikaji pale ofisini, kwa sababu hauwezi kushtuka kwamba kwa nini hizi mita hazina chochote. Wamekaa ofisini katika vile viti vya kuzunguka, hawatembei kama wewe unavyo. Mimi nimesikia jana kwamba yule manager amewajibishwa. Ni kweli kabisa, kwa sababu utakapokataa kuwajibika unawajibishwa. Lakini kuna wengine hapo, kwa sababu maji yana mainjinia pia, angalia na huko. Mimi ninaomba tu kwamba kwetu huko hatuna maji mpaka miezi 6. Watutembelee huko Kaborobi huko kwenye mlima hatuna maji mpaka nakuja hapa. Majina naitwa ni majina ya Kibatu, Buyaya Maingu Mgengere.
Asante. Hata leo ambayo waziri amefika, ukienda leo Ibanda hakuna maji katika mabomba. Ni jambo la kushangaza. Lakini mtaa wetu ndio una matenki mawili ya maji na ndio unasambaza maji katika kata zingine na vitongoji vyake, lakini hatuna maji. Vile vile tunapewa maji kwa mgao. Maji yanatoka saa 9 usiku, ukifika saa 11 alfajiri maji hayapo. Na baadhi ya sehemu zingine kuna mabomba, lakini leo yana zaidi ya mwezi hajatondoa hata maji tonya moja. Watu wana yale mabomba ya nini? Kama wizara ya maji imeshindwa, ni bora wananchi watolewe yale mabomba, wajulikane kwamba hawana huduma ya maji. Asante.
Asante wa maji, tunapenda kukushukuru sana, umekuja kutukomboa. Tunaomba utukomboe, usitoke tu alafu tunarudi katika hali ile ile au zaidi ya hali ile ile. Kila siku tunapigiwa kelele na wananchi, sisi wenyewe tunahangaika kutwa kucha. Mimi nafika pale kuonana na manager, tunakuja leo kesho maji yanatoka, kesho kutwa maji hayapo. Kwa hiyo tuna kero kubwa. Kwa hiyo usiwepo leo alafu maji yakawepo leo na kesho, alafu kesho kutwa tukarudi kwenye hali ile ile. Na ombi langu pia na ombi la wananchi, tukushukuru kwa ajili ya idara yako, lakini tunaomba idara zote zitembee. Idara zote zikitembea, idara za afya, wananchi watapata tabasamu la mama analolitaka. Asante sana.
Inaonekana hawa vijana wanaokuja kusoma hizi bili za maji sio waajiriwa, bali kuna watu wamechukua tenda pale MWAUWASA ndio wamewaajiri hao vijana, wanakuja kusoma hizi bili. Kwa hiyo hao vijana wanafanya kazi kwa kufuata maelekezo ya hao viongozi huko ofisini kwao, ndio maana hawafati utaratibu unaotoa kama waziri. Kwa hiyo hao vijana mimi siwalaumu, ila wanaowatuma. Nimenyimwa bili mara mbili mheshimiwa, anakuja kusoma bili na ni mita yangu, akikuta ninadaiwa hata shilingi 1000, ananiambia bili ya mwezi huu hautapewa mpaka utakapolipa hiyo shilingi 1000. Sasa je, huo ni utaratibu? Maana yake wanakuhujumu wewe, wanamhujumu Mheshimiwa Rais anapopambana na juhudi za kuweka mahusiano mazuri na wananchi. Kumbe kuna watumishi wadogo huku wanazidi kuchafua. Kero yangu ya mwisho, niliomba maji, nina saiti yangu kule Isela. Niliomba maji mwezi wa 8. Nikafanya mchakato wote nikamaliza. Nikaambiwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Nikaambiwa nisubirie control number. Mpaka leo sijawahi kuona control number. Juzi nikaenda kuomba upya tena. Nimefika kuomba nikaambiwa saizi wamefunga, wapokei maombi mapya mpaka mwezi wa 7. Mheshimiwa Waziri, naomba tusaidie.
Niombe watumishi wote wa umma kwa idara zote za serikali mtoke maofisini mje huku chini. Mimi naitwa Selemani Sadiki, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kigoto. Mwenyekiti wangu wa mtaa amegusa hapo.
Tumeshahangaika, kuna watu wa Mwembeni kule mwaka jana kipindupindu kiwapiga sana, tukaidiwa kuletewa gati kule. Mwenyekiti wangu wa mtaa nilimwagiza akapatia MWAUWASA lijengwe gati kule, akaja surveyor akaangalia, tukaidiwa watakuja. Baada ya uchaguzi tukupita, ikawa ni ndoto. Nafikiri mwenyekiti wangu amegusa. Naomba Mheshimiwa Waziri, leo hii kwa uwepo wako watu wa kule Mwembeni Kigoto Ziwani wapate hilo gati. Pia kero yangu ya pili kwa kumalizia, watumishi wako wa Wizara ya Maji, kuna kero kubwa, maji yanamwagika mengi barabarani. Mimi napita ile njia ya polisi, maaskari hao ni mashahidi kwenye kambi ya polisi Kigoto. Ukiwauliza hao watumishi wa Wizara ya Maji wanasema haya maji yanasoma, wanalipa polisi huko, yanamwagika tu, yaani hawaoni hata uchungu. Sasa unaona kwa nini maji yanamwagika barabarani, yanasambaa? Kwanza yanatuharibia hata miundombinu, alafu watumishi wa umma wapo. Naomba kuwakilisha, asante.
Yote unayo na hao mkutano huu ni wako, wanataka kukusikia wewe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, karibu.
Ndugu zangu wana Kirumba, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kirumba na wana jiji la Mwanza, Ilemela, Nyamagana, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Kirumba, Ilemela na jiji la Mwanza kupata huduma maji safi na salama. Lakini kwa namna ya kipekee tumie nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wenu. Mbunge wenu, kijana wenu, mtoto wenu Kafiti, baada ya kuona changamoto alipaza sauti akishirikiana na mbunge mwenzake hawa mapacha kwamba huku jiji la Mwanza tuna shida ya maji. Sauti ile imesikika na Mheshimiwa Waziri Mkuu akanielekeza, na mimi nimeingia tangu juzi, nimeingia usiku, usiku ule ule nilipita kwenye mitambo, na jana tulikuwa na kikao. Kiuliza MWAUWASA wanasema TANESCO, kiuliza TANESCO wanasema MWAUWASA, wanatupiana mipira. Tulifanya kikao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baina ya TANESCO na baina ya Wizara ya Maji kwa maana MWAUWASA pamoja na EWURA ili tuweze kujua mzizi wa fitina. Ficha maradhi, kifo kitamuumbua. Niliwaambia maelezo yafuatayo. Tunapozungumzia TANESCO ni taasisi ya serikali. Tunapozungumzia MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Kama wao walikuwa hawajui, nilikuja kuwaeleza wao ni baba mmoja, ni mama mmoja, Mama Samia Suluhu Hassan. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwetu sisi ni utekelezaji. Tulikuja na tukazungumza kwa kina, kweli tatizo lipo kwa TANESCO, tatizo lipo, na kwenye MWAUWASA pia tatizo lipo. Tukasema hakujawahi kutokea watu wanalumbana yakaonekana mafanikio kwa jamii, lakini watu wanaokaa pamoja na kusuluhisha changamoto iliyopo, basi mafanikio yatapatikana. Baada ya kikao kile, hatua zilizochukua, nikafanya ziara katika mtambo wa Capri Point, mitambo ikawa inafanya kazi. Tukaenda Butimba, mitambo inafanya kazi. Lakini niliwaambia ndugu zangu wa MWAUWASA, mimi nilitakiwa niwe bungeni. Tupo katika kipindi cha bajeti, nyinyi mpo. Serikali imeshatimiza wajibu wake. Moja ya changamoto huko nyuma, tulikuwa na chanzo kimoja tu cha Capri Point ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Mkapaza sauti mkasema kuna haja ya ujenzi wa chanzo kingine. Chanzo hiki hakitoshi. Jiji la Mwanza lina watu wengi na mahitaji ni makubwa. Mheshimiwa Rais wenu kipenzi chenu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa zaidi ya bilioni 70 juu ya ujenzi wa chanzo kingine cha Butimba. Mradi umekamilika, leo unazalisha lita zaidi ya milioni 48. Hatuna kisingizio. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Nyamagana, wana Ilemela na wana Kirumba, hii kijana ukizingua tunazinguana, biashara imeisha. Nataka niwaambie, nataka niwe mkweli kabisa. Wakati mwingine tunaweza kuchelewa kwa sababu ya kuoneana haya, kutokuchukuliana hatua.
Mtu afanyi kazi anasema anaharibu kwa makusudi, tunasema huyu mwenzetu. Haiwezekani. Ukicheka na nyenyele anakutambalia kwenye mapaja utangatwa pabaya. Siko tayari kung'atwa. Niliwaambia MWAUWASA jana, mmetaka nije nifanye kazi, basi acha niwasaidie kufanya kazi. Nikawaeleza kwa kuwa mmetaka nije hapa niifanye kazi, hamtonipeleka nyinyi ratiba yenu, nitaandaa mimi ratiba yangu mwenyewe. Asubuhi walitaka kunipeleka maeneo, nikamwambia hapana, tuanze Buswelu, tenki la Buswelu. Tenki la Buswelu lina lita milioni 3. Walijua labda nitashindwa kupanda, nilipanda mpaka juu na mheshimiwa mbunge. Wapigeni makofi sana waheshimiwa wabunge. Nimepata wabunge majembe ya kazi yanatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi mengi sana kwa waheshimiwa wabunge. Tulifika kule juu na katibu mkuu wangu, maji hakuna kwenye tenki. Nikamwambia kwa nini, kuna sababu gani maji hakuna? Hana maelezo. Nikamwambia twende eneo la tenki la lita milioni 13. Tumefika katika tenki lile, maji yanapotea, maji yanavuja kwa kiwango kikubwa kuliko maji yanayokuja kwa wananchi. Inakuwaje wananchi wakose huduma alafu maji yanapotea kwa kiwango hichi? Namuuliza technical manager ambaye yeye ndo msimamizi wa mambo yote ya ufundi. Pale maji yanapotea mengi, wanaweka mawe, wanaweka mawe. Katibu mkuu akalivubua, maji yanapotea mengi. Namuuliza kwa nini hapo una changamoto ya fedha au uzembe? Ananiambia ni uzembe. Sasa nataka niseme, unaweza ukampenda sana mtoto wako, lakini akiumwa ukienda kwa daktari, daktari anasema ili apone anatakiwa apige kristapeni, ingawa inaumwa. Hawa lazima tuwapige kristapeni MWAUWASA. Tulikwenda Nyegezi, hali ni mbaya kwenye matenki. Nimetoka hapa na nitumie nafasi hii kuomba radhi wana Kirumba, tumechelewa kwa ajili ya mkutano huu. Nimezungumza na watendaji wote, wafanyakazi wote wanaofanya kazi MWAUWASA. Niliwauliza swali moja, mlikuwa na uzalishaji wa lita milioni 90, sasa hivi mnazalisha lita ngapi? Wakasema tunazalisha lita milioni 138. Tuna miradi mingapi ambayo inaendelea? Anaambia tuna miradi zaidi ya 8 yenye thamani ya kiasi gani? Zaidi ya bilioni 100 katika kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji kabisa. Sasa kama kumbe mna lita milioni 138, hata kama tuseme tuchache, simwambie bwana nyie Kirumba mtapata Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Mtu anaweza kuvumilia siku mbili. Mbona ubabaishaji ni mwingi? Tatizo ni nini? Nieleze. Nipe taarifa ya mgao. Nimemwambia asubuhi technical manager tunaanza ziara, nataka taarifa ya utoaji wa huduma katika jiji la Mwanza. Mpaka ninapozungumza sijakabidhiwa taarifa. Anapita kushoto, anapita kulia. Nimezungumza naye hana taarifa. La pili, moja ya jukumu la kwanza kusimamia mamlaka hii ni management, kwa maana uongozi. Management ipo pale. Nimemsimamisha mmoja mmoja, nikawaambia nyinyi jukumu lenu ni kusimamia hii taasisi. Dhamana ya kutoa huduma ya maji imepewa Wizara ya Maji. Ndio maana kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa maji, kuna naibu waziri wa maji na naibu katibu mkuu wa maji. Mheshimiwa Rais akaona hatuwezi kufanya kazi peke yetu, ndio zikaanzishwa taasisi. Ukija Mwanza kuna MWAUWASA, ukienda zako Kigoma kuna KUWASA, ukienda zako Arusha kuna AUSA, ukienda Dar es Salaam kuna DAWASA, kila mkoa. Sasa nyinyi mmepewa hili jukumu la kutoa huduma, na wauliza mmoja mmoja, hebu simama, jitambulishe, unaridhika na huduma inayotolewa na MWAUWASA? Anasema siridhiki. Wa kwanza. Haya, wewe unaridhika? Anasema siridhiki. Wote pale hawaridhiki. Sasa nikasema kama nyinyi hamridhiki na huduma mnayotolewa, mwananchi je, ataridhika? Nani ambaye anayetakiwa kutoa huduma hiyo? Ni sisi. Mnalipwa mishahara, tunalipwa. Mnadai, hatudai. Kwa nini hamfanyi kazi? Kwa nini mnabembelezana? Kuna watu leo Vijana wenu, watoto wenu mmewasomesha, wengine wamebaki na vyeti wanashinda maskani, hawana ajira. Kuna watu wamepewa ajira hawataki kufanya kazi. Nataka niwaambie ndugu zangu, sina lugha nyingine ambayo nitakaweza kuzungumza. Lugha ambayo ninataka kuizungumza, maamuzi ambayo hayajawahi kufanyika, nasema tunayafanya, na hapa narudia kuyazungumza. Uongozi wowote ambao unaitwa MWAUWASA, uongozi wowote anaojiona ni kiongozi katika MWAUWASA, wote tumewasimamisha. Hapa tutaanza upya. Kiangalia mafundi wamejaa rushwa, nataka kuunganishiwa maji mpaka utoe kidogo dogo, haiwezekani. Unamuuliza DSS, watu wameunganishwa, wameomba kuunganishiwa maji, wapo wateja wangapi wameomba kuunganishiwa maji? Hawajui. Haiwezekani. Sina mashaka kwa mkurugenzi wa MWAUWASA Neli, umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, sina mashaka, mpigeni makofi mengi sana. Amebakisha wiki hizi mbili amalize majibu yake. Nimemwambia pamoja na dangu umalize salama, tunaleta mkurugenzi mpya hapa, tunaanza upya. Hakuna namna. Mtu unampa kazi, unamlipa mshahara, hataki kufanya kazi na anaamini kwamba bila yeye basi huduma haiwezi kutolewa na mtu mwingine yote. Haiwezekani ndugu zangu. Tumewaambia tamko nimelitoa hili mchana na nimeshaeleza. Baada ya maelezo haya kila mmoja aondoke ofisini, tutaleta watu wapya watafanya kazi na huduma itapatikana kwa wananchi wetu. Nataka niwatie moyo ndugu zangu, ili twende lazima ifikie hatua tuchukuliane hatua. Daktari Samia Suluhu Hassan ametimiza wajibu wake na anaendelea kufanya kazi zake, lakini kuna watu kwa makusudi tu wanaamua tu kutengeneza chuki kwa serikali. Haiwezekani, hata awe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata tu ili watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Tumekuja hapa na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, huyu hapa, binti mdogo tu, lakini sindano ndogo ndio inoshona madera na makoti. Tumekuja timu nzima ya wizara. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kirumba, hii kazi tunaiweza, wala hatutomwonea mtu, lakini kila mtu ambaye anataka kufanya kazi tutampa mazingira na kumsapoti aweze kufanya kazi. Asiyeweza kufanya kazi, zipo kazi zingine za kwenda kufanya. Haiwezekani vijana hawana ajira, watu wamepata ajira, haiwezekani mtu afanye kazi aje huko. Mimi nimefika mpaka Kirumba, lakini kuna kiongozi yupo tangu amepata dhamana hajawahi kufika. Kumuona waziri wakati mwingine ni rahisi kuliko kumuona mtendaji wa MWAUWASA. Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo sisi tumechukua hizo hatua na mabadiliko mtayaona. Na mimi nimeweka kambi, nimesema sitoki. Kama mnataka kuniozesha binti nyingine kutoka hapa Mwanza, mimi mjukuu wenu nitaendelea kubaki hapa hapa Mwanza. Mwanza oye! Kirumba safi! Mimi ni mtoto wa Tanga, lakini mimi ni mjukuu. Mimi ni mjukuu wenu Mlimhola. Kwa hiyo nataka niwaambie tuko vizuri, naomba mtuombee dua, Mungu atufanyie wepesi, twende tukaitende kazi ili mfaidike na matunda ya kazi nzuri ambayo anaifanya rais wenu Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kirumba, nataka niwaambie, kisoma tenzi za rohoni zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha. Nimezungumza hapa swala la ubambikizaji wa bili za maji, nishawaeleza Wizara ya Maji hizo zilipendwa. Leo mtu msoma mita aje tena kusoma mita kwa mwananchi, hizo zilipendwa. Twendeni kwenye ruku za maji. Mwananchi anataka maji yake 5,000, analipa 5,000 kisha hakuna tatizo. So mwananchi amepumzika wikiendi na mpenzi wake, mume wake, ngongo ngongo inahusu.